Makambo.
Wayo Kishamba TV. E bwana, hapa ni Chamazi watano, watu ambao wameungua tano tano wametoka hapa hapa Chamazi. Mwamba huyu hapa Dar es Salaam Young Africans anadondosha kichapo kwa moja baada ya mwingine. Yaani tukitoka hapa yoyote anayekuja Chamazi hapa piga tano aende akalale. Young Africans sasa hivi unavyoiona sasa hivi, yaani sasa hivi aje Barcelona, aje Madrid, aje Leverkusen ambaye hajapoteza mechi yoyote, anakaa Chamazi hapa. Tunataka yoyote. Umeelewa?
Unaposema tunataka yote ujue draw inapigwa kesho ya klabu bingwa.
Sasa sisi draw kwanza, hao waliokuwepo hao wadogo wadogo, si Mamelodi, si nani Ahali, si nani au Aseki, watoto wadogo. Hawa Ihefu unaoona hapa wana Duke Abuya, wana Elvis Apia ambaye Mamelodi hawana watu kama hao, lakini wamekaa leo. On target ni chache mno. Young Africans leo tumesimika mnara 5G. Na hii hapa ninavyokuambia, bado mechi hizi tano tunatangaza ubingwa.
Mechi tano tu.
TFF watuambie lini watukabidhi ubingwa wetu. Yanga hii hapa kwa kiwango hichi hapa, kama ingewezekana, yani sisi Yanga sasa hivi kama tungekuwa tunashiriki ligi kuu ya pale EPL Uingereza, leo tungekabidhiwa kombe.
Hii ya kina Liverpool hii.
Nakwambia hivi, Yanga hii hapa kama tungekuwa tunashiriki EPL pale Uingereza, leo hapa FA ya Uingereza wangetukabidhi kombe.
Ya kina Man City.
Sio kwa kiwango hichi. Pacome Zouzoua, alafu yule Kome wao yule mwenye komwe yule, komwe kama chogo la madenge, wanafananisha yule mjinga mweusi kama mkaa, wanafananisha vipi na Pacome? Profesa Pacome leo kawaambia nyinyi mshike adabu. Mwanamume huyu hapa achukua mali anaingiza anafunga magoli mawili. Unafananisha vipi na yule mjinga kwenye EPL, kwenye nani NBC Premier League ana magoli mawili sijui matatu, unafananisha Pacome mwenye goli 8? Wewe watake lazi sana na kumfananisha Pacome na yule Kome wao mwenye komwe kama nani madenge ni dhambi mno.
Bwana,
Hawawezi kuepuka moto wa jahannam.
Kile chuma cha tano umekiona?
Ile chuma cha tano kwanza niwaambie tu, yule mwamba ambaye amefunga chuma cha tano.
Saluti.
Yaani yule mwanaume, yule mwanaume kama City, Madrid, Arsenal hawajamuona, sisi tunashukuru Mungu. Kama wamemuona hatunaye yule msimu ujao. Wanamchukua. Goli la kiwango la juu sana. Kuna watu wameposti kwenye peji zao eti Yanga ameshinda 4. Yanga ameshinda 4. Angalia chuma kile kinagonga mwamba ndani kinarudi nje, kwamba kuwaonyesha sisi tumefunga goli la kiwango. Wachezaji tuliokuwa nao ni wa kuleta Champions League Afrika. Wachezaji tuliokuwa nao ni wa kumfunga City, Madrid, Arsenal, Leverkusen. Ila sijui Manchester, si hawa Liverpool, watoto wadogo sana kwa Yanga hii.
Kwa moto uliowaka wa Azam FC tarehe 17 kitawaka.
Yaani wanataka wasitake. Mje mnikate na kichwa. Azam kama asipofungwa 5 na Young Africans. Mje mnikate kichwa. Wallahi, wabillahi, watallahi, na hapo kwa miungu.
Wapi hata funguo ya gari?
Prince Dube tunamkaribisha kwa kichapo kikubwa mno. Waje Azam.
Mnakaribisha wapi?
Wewe, kwani Dube si Yanga? Au hujui?
Mimi sijui.
Wewe. Wana Yanga tayari tusha, yani wiki ya mwananchi. Wiki ya mwananchi inacheza pale kwa Mkapa. Azam patajaa. Uhuru patajaa. Kwa Mkapa patajaa. Dube Prince mtoto wa mfalme anatua Dar es Salaam Young Africans. Mnataka ndio hivyo, msitake ndio hivyo. Tumemchukua hiyo kwa kusudi moja tu, anawapatia makolo. Dube Prince anapokuwa ndani ya Dar es Salaam Young Africans hajawahi kufunga hat-trick kwenye maisha yake dhidi ya Simba, ila ataipiga hat-trick msimu ujao Dube Chris.
Bwana Aziz Ki tayari ameshamfikia Faisal pale juu kwenye ufungaji bora.
Bado Azam FC wametutangulia michezo miwili. Stephane Aziz Ki ana magoli mawili au matatu kwenye hizo mechi mbili. Yaani yule Faisal bado mtoto mdogo sana kwa Stephane Aziz Ki. Huyu ndio top scorer. Goli 20 plus anafunga Stephane Aziz Ki kwenye season hii hapa. Mnataka ndio hivyo, msitake ndio hivyo. Lakini Young Africans msimu huu, yani TFF waandae tuzo kwa ajili ya Young Africans. Kuna mfungaji bora, kuna MVP, Kuna beki bora, kuna mchezaji mwenye nidhamu, timu bora, yote wanatoka Dar es Salaam Young Africans. Wanataka ndio hivyo, wasitake ndio hivyo. Timu yao bwana wanasajili kwa statistics, kwa namba. Yule Jobe sijaona Jobe kumnyima nafasi Moses Phiri. Sijaona yule Fredi kumnyima nafasi yule Baleke. Yaani hao wameshajivuruga na sisi tutaendelea kuwavuruga zaidi. Sasa hivi wamehamahama sana. Walikuwa CCM Kirumba.
Simamie kwenye mvurugano hapo hapo. Tukutane tarehe 17.
17 tunakutana hapa na kuahidi nisipofunga goli 5 mimi plus mechi dhidi ya Azam FC, ndio nikate kichwa, utachagua unikate kichwa, unikate kidole, unikate masikio, unitoe jicho, utachagua wewe. Lakini Azam FC anaoga goli 5. Hizo zipo. Hizo zipo.
Basi sawa.
Hapa hapa.
Sawa.
Na sisi Young Africans sasa hivi tunachokitaka ni kuwalipa zile thawabu, kumlipa huyu Bakhresa. Tunataka sasa hivi kuanzia pale Jangwani mpaka tunakuja hapa Chamazi, ni makombe tu yanapangwa. Ni makombe. Wanataka wasitake.
Makambo.